Nianze tu kuelezea kwamba hili tanki linaloonekana hapa, hili tanki lina uwezo wa kuchukua michikichi iliyokongolewa au iliyochakatwa muundo huu kiasi cha debe 5, zile debe zenye ujazo wa lita 20. Kwa hiyo debe 5 zina uwezo wa kujaza hiki kinu kimoja. Kwa hiyo hapa tunaposindika hapa tumeweka ngazi zilizochakatwa kwa ujazo wa debe 5 lita 20 20. Na ukishasindika hizi ngazi za ujazo wa lita wa hili tanki moja, unaweza ukapata mafuta lita 20 za mawese. Lita 20 za mawese. Kwa hiyo kama jinsi tulivyokuwa tukitoa maelekezo pale awali somo kwamba mkulima ukishalima zao ni vizuri ukachakata kwanza ili kuboresha au kuongeza thamani ya hilo zao. Halafu ukishaongeza thamani uweke kwenye vifungashio, halafu ndio uingize sokoni. Hapo unakuwa tayari umeshakokotoa mahesabu yako vizuri ya kiuchumi. Lakini usilime ukavuna mazao halafu uuze mazao mazima mazima, hiyo ni hasara. Kwa hiyo sisi kama MVIWATA tumeamua kuweka mashine ya kusindika mazao yetu kwa vitendo. Tunafundishana kwa vitendo ili tutakapotoka hapa tunaenda kutekeleza kwamba nini MVIWATA inahitaji kwa wakulima wake. Ndugu zangu wakulima wenzangu, hapa tayari awamu ya kwanza tumeshatoa mafuta. Sasa kwa vile imepulizwa na upepo imeganda kidogo, lakini tumeshatoa mafuta awamu ya kwanza na bado tutachemsha maji, tutaendelea kufanya marudio tena. Ukishakamilisha hiyo hali ndio unapata lita 20.
Tumeona leo na mimi nilikuwa mshamba kidogo, nilikuwa sijawahi. Basi sijawahi. Mimi natoka sehemu ambayo tunalima korosho. Naona korosho inafanana tu na mchikichi. Kwa sababu mchikichi ni miaka 70 80 na korosho ni hivyo hivyo. Ukipanda basi habari yako imeisha. Lakini nimeona kuna faida kubwa kwenye mchikichi pia. Kwenye mchikichi maana yake ni mzunguko. Korosho unavuna mwaka mara moja kila mwaka. Lakini mchikichi ni mzunguko. Kwa hiyo haina masika wala kiangazi, wewe unaendelea kuvuna tu. Lakini ndio miongoni mwa mazao ya mkakati katika serikali ya awamu ya sita pia, kwa sababu tuna matatizo makubwa ya upatikanaji wa mafuta. Kwa hiyo zao la mchikichi ni zao la mkakati, na mkoa sisi tulishakubaliana kwenye maeneo yote ambayo mchikichi unafanya vizuri na kituo chetu cha TARI na Liende wanafanya vizuri sana kupata mbegu mzuri, na watu wa Kaliua ndio wameongoza kuchukua mbegu nyingi sana, makofi kwao. Kwa hiyo na manispaa pia na wilaya zingine Nzega, Sikonge, Urambo na Igunga, kama kuna maeneo ambayo unaona mchikichi yanaweza kufanya vizuri ni bora kufanya, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya mazao mengi. Tunalima mchikichi, lakini tunahamasisha pia wakulima alizeti, ili mwisho wa siku basi sisi wenyewe tuweze kupata mafuta ya kutosha ili kupunguza ule uhaba wa mafuta katika nchi yetu. Lakini nimefurahi na nimeona shughuli mzima ya michikichi inavyofanyika. Nilikuwa sijawahi kuona mimi shughuli inavyofanyika. Hongereni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Ndani.